E bwana, bado tunaendelea kupiga story hapa, tuko na Lawrence, yeye ni shabiki wa Simba Sports Club. Kile ambacho kinachoendelea hivi sasa kwenye soka kwa upande wa Simba, lakini pia kwa upande wa watani zao. Bwana, mambo vipi brother?
Salama kwema.
Shwari kabisa bwana, watu wamechangia mengi sana, lakini tukasema tusiondoke, tuendelee kupiga story na Lawrence. Nini ambacho nakiona kwa mtani wako Young Africans, tukianzia hapo mechi ya juzi dhidi ya Namungo, amejipata kwa kuona performance yao?
Kujipata bado. Mechi ya juzi ameshinda, lakini kama kutuliza upepo. Maana mechi ya juzi kama wangefungwa ilikuwa inaleta mambo mengi sana. Taharuki ndani ya taasisi bado ni kubwa, kwa sababu kama maji bado yanachemka. Nadhani kama ni muda wa kukorogea uji bado tu, lakini kama maji bado yanachemka. Kushinda mechi na Namungo inajaribu kuwaweka sawa kihali ya hewa, kwa sababu hali ishakuwa ni mbaya. Lakini tukiangalia wadau wa soka, mimi niseme tu tunashukuru mpira kama umepata uhuru, na mpira sasa hivi nadhani hata wao wenyewe watani zangu sasa hivi wanajua kwamba kuna kupambana ili ushinde. Maana mwisho wa siku walikuwa wanaongea kauli nyingi za kijeuri, kauli nyingi za kifahari ambazo walikuwa ukosea mpira, lakini kwa sasa hivi nadhani wamejua kwamba kwenye mpira kuna kupambana ili ushinde. Yeah, hajajipata bado.
Bado hajajipata.
Bado hajajipata.
Ana mchezo unaofuata dhidi ya MC Alger kule nchini Algeria, una mashaka naye?
Na mashaka naye, hata yeye mwenyewe ana mashaka. Nadhani angekuwa ni uwezo wake angeweza kuomba labda mchezo uahirishwe, lakini kwa sababu ile ni taratibu za kafu, hawana namna ya kufanya, inabidi tu wakacheze, kwa sababu leo hii nyimbo bado ni nyingi kwenye wachezaji wa kikosi cha kwanza. Sasa unakuwaje unajiamini unaenda kucheza mechi kubwa kama ile wakati wachezaji wa kikosi cha kwanza tayari una imani nao, una imani na Aziz Ki, una imani na Dube, una imani na huyu, yani wachezaji wabaki watatu au wanne kwenye kikosi kizima ambao unahisi wanaweza kuwa wapambanaji kwa ajili ya Yanga. Asilimia kubwa ya wachezaji wengi ni kama wamesheki, wameshuka kiwango. Kwa hiyo lazima asiwe na amani, lakini ndio hivyo, taratibu zinatakiwa ukacheze, hana namna ya kwenda kucheza. Ana mechi ngumu, ana mechi ngumu.
Sawa sawa.
Ya, anaweza akapoteza game ya pili mfululizo kwenye klabu bingwa.
Game ya pili mfululizo kwenye klabu bingwa.
Na hiyo anaweza kwenda kupoteza game ya pili mfululizo kwenye klabu bingwa, akapoteza na Al Hilal Omdurman. Nafikiri mechi inayofuata na MC Alger anaweza akaangusha point vile vile.
Haumpi garantia kwenda robo finali msimu huu?
Unampaje guarantee kwa kucheza na game na Namungo papatu papata anapata goli mbili kipindi cha pili, hali tete. Ina maana muda mwingine huenda labda mpaka simu ziite ndio nao milango inafunguka, kwa sababu Namungo mwenyewe ana hali mbaya na mechi karibu si 8 hajashinda. Leo unaenda kushinda ile kwa tabu, maana kipindi cha kwanza kimeisha, wanapumulia mashine, hali ni ngumu, kila mtu akajua tena yale yale. Hata kijukwani nafikiri walishika tama. Wakuja kupata matokeo.
Unamaanisha nini Lawrence kusema simu kuita?
Anamaanisha mambo ni mengi, sababu inawezekana labda wakawa wamemwambia refa kuna nani yako huko, ikawa vile, kwa sababu mambo ni mengi. Wachezaji labda wakaambiwa kidogo lezeni, kwa sababu hii mechi inahitaji kutuliza upepo, inawezekana ikawa hivyo. Maana nikasema kipindi cha pili watu wamerudi, huenda simu zimeita, ndio maana tumeona mabadiliko, wanapata matokeo, sababu timu yenyewe ukiiona Side anachokifundisha bado anaunga unga, kwa sababu bado haelewi. Tulimueleza mechi ya mwanzo ya Odman kwamba ametoa mtu kama Duke Abuya, alikuwa anaisaidia timu, na mechi ya jana umeona yeye ndiye amekuwa msaada kwenye timu. Kwa hiyo mwisho wa siku hata matokeo yale tunahisi labda simu zimeita, ndio maana matokeo yamekuwa vile, kwa sababu bado hali yao sio nzuri.
Bwana.
Yeah.
Sasa ligi kuu unavyoona msimamo unavyoenda, Simba Sports Club akiwa yuko juu pale kileleni. Msimu huu kwenu ni matarajio kwamba ubingwa mapema sana?
Ubingwa tunatumaini la kupata ubingwa, lakini mimi muda mwingi sitaki kukosea mpira, napenda kuheshimu mpira. Napenda kuheshimu mpira kwa maana gani? Mpira una matokeo yote, na isitoshe huwezi kwenda wewe uwanjani ukahisi kwamba mimi nachukua. Kwanza kusema eti kwamba anachukua ubingwa ni kama naukosea mpira, kwa sababu leo unacheza, unaona Azam anaamka anapambana. Mwanzo wa msimu tulimtarajia Singida Black Star atakuwa sawa, lakini naye kafukuza kocha na matokeo bado kwake sio rafiki. Tupambane ligi, tupambane, lakini kwa upambanaji wa spirit ya wachezaji wangu na matumaini ya kupata bingwa. Lakini leo hii tulilaumu kikosi hii mechi ya kwanza ile ya Bravo, tukasema matokeo sio sawa na kikosi chetu kulingana na spirit tulionayo. Lakini baadaye tuliweka akiba ya maneno watu wengine, ingawa wengine walikuwa wengine wana mafriji mabovu, walishindwa kuvumilia, kaona performance mbovu, kwa nini matokeo kama yale? Waliongea, ni haki yao ya kuongea, lakini baadaye uongozi umekuja kutoa taarifa kwamba wachezaji kumbe wengi walikuwa wanaumwa, ndio maana hata upangaji wa kikosi umekuwa shida kwa kocha. Kwa hiyo wapambane, wakipambana na wewe na nuru ya kupata ubingwa iko pale, lakini ubingwa hauji bila kupambana. Ndio maana nawaambia majirani sasa hivi wamejua kuna kupambana ili upate point, sababu mwanzo waliharibu mentality hata za wachezaji wao kuamini kwamba mechi ni hizo wanashinda tu, mechi ni hizo wanashinda. Mpira huko hivyo, mpira unatakiwa uheshimu. Leo unamuona Guardiola kagonga zaidi ya mechi 6 sasa hivi, na anakubali kwamba hawezi kuwa na muendelezo mfululizo wa namna hiyo. Kwa hiyo mpira ndio ulivyo, unatakiwa uheshimu. Kwa hiyo ukiniambia mimi ubingwa kwa Simba na uone ubingwa upo, lakini nawaambia wachezaji wapambane. Nashukuru kwa sababu tunamwona Kagoma karudi alete ubora wa Debora Fernandez Mavambo. Nadhani kwa sababu kuna muda ubora wa Mavambo ulishuka kidogo kwa sababu ya Kagoma, nadhani hakuwepo. Nadhani akiwepo Kagoma anampa uhuru zaidi Mavambo kucheza mpira wake anaocheza, kwa sababu kwa wakati hapa, wakati Kagoma kaumia, tuliona na Mavambo ule mpira wake kidogo ulikuwa haupo. Mpaka mechi ya juzi tukataka kumhukumu kama wanavyosema wengine, waliongea wengine tukaweka akiba ya maneno, lakini kumbe wanasema naye alipatwa na tatizo la La kuugua ghafla kabla ya game. Yeah.
Performance ya Simba unaionaje? Kuna baadhi ya watu wanatoa maoni yao, wanasema kwamba mnapata goli moja moja, mfano ligi ya mabingwa mmepata goli la penalty, bila lile goli kwamba Simba alikuwa atoboi kwenye ile mechi.
Yani shida watu wa mpira tuna kawaida ya kusahau. Watu wa mpira hatuendi na kile ambacho nini tunafanya. Watu wa Simba tushazungumza, yani kama klabu Simba Sports tushasema tunajenga timu, hichi yote tutakachopata siku yetu ni kama bonus. Kwa hiyo performance ya kupanda muda mwingine kushuka, una approach ya game ikoje? Unaona Bravo walivyokuja, wamekuja Bravo wametoa macho. Bravo wameingia siku hiyo saa 10. Wakati saa 10 alfajiri ambayo kuamkia mechi. Wakati timu zingine zinaingia, kwa mfano sisi tunaenda kufika siku 3 kabla ya game au siku 2 kabla ya game. Lakini mtu anakuja siku hiyo na hajaelewa hajaamini nini, amejipanga mambo mengi. Kwa hiyo muda mwingine game inakuja kutokana na approach ya game inakuwaje. Namna mchezo ulivyo ndio ambavyo kwa sababu matokeo uwanjani huendi ukiwa umeyabeba mfukoni. Ukienda umeyabeba mfukoni nadhani unaweza ukajeruhiwa. Lakini ukienda ukaheshimu mpira ni matokeo. Cha muhimu umeipata matokeo na umepata pointi 3, na muhimu kwenye makundi ni kupata pointi ziweze kusogeza mbele. Na ndio hicho ambacho tumefanikisha.
Kwa unavyoona msimamo wa ligi kuu LAURENCE, labda msimu huu tunaweza tukastaajabu kwenye ile top 5. Kuna baadhi ya timu ambazo hatukuzitegemea zinaweza kufanya vizuri.
Kuna upepo wa muda. Yaani hizi timu zingine zinazopambana shida zinakuwa na upepo wa muda. Zikiwa na mwendelezo huo, naona mabadiliko kwenye top 3 ya nchi hii. Yaani tatu bora ile inaweza kubadilika kama upambanaji unaweza ukaendelea. Nimekwambia mfano Singida alianza vizuri, lakini baada ya kuwa mechi mmoja akafungwa si kasuluhu, mambo yamekuwa magumu, wamemtoa Uchebe, wameleta kocha mwingine. Baada ya kufanya mabadiliko nadhani Singida sasa hivi wamebadilika, sio wale ambao watu walikuwa wanapiga hesabu kwamba kuwa kwenye top 4. Tabora sasa hivi anaonyesha mafanikio, anapambana, akiendelea hivi inawezekana kwenye top 4 ya nchi hii akaingia. Lakini sasa timu ninazokuambia zina mwendelezo ndio shida. Sababu timu hizi ndogo inawezekana wachezaji wakaperform, lakini wakati wana perform jicho lao ni Kariakoo. Sasa dirisha dogo kama watu watanyofoa, inawezekana karudi kwenye uhalisia wake. Kama watapambana wachezaji wao wabaki na spirit walionao wakaendelea kupambana, naona mabadiliko kwenye top 4. Mabadiliko yapo kwa sababu unapopambana utapata. Ukifanya jitihada utapata unachokiwania. Kwa hiyo timu zinapambana, na mimi ndo nashukuru ligi inatakiwa iwe hii. Ligi walituharibia wapinzani wetu Young Africans waliharibu ligi kwa sababu leo hii unaamka tu mpaka unatunga nyimbo Yanga hiyo unaifungaje? Yaani kitu ambacho tayari washakuwa wamekiweka akilini kwamba wao kushinda ni jambo la kawaida. Lakini sasa hivi tunaona kila mtu anaingia uwanjani, anaenda kupambana. Anaenda kucheza na Namungo, Namungo ambaye mechi karibu 8 hajashinda, lakini ameenda ametoa macho, ameenda amejua kuheshimu mpira na ameenda akapambana, amepambana, amepata matokeo. Ndio mpira unavyotaka. Kwa hata hizi timu ndogo zikipambana na ziona zinapata nafasi katika top 4.
Tumalizie kwenye hili LAURENCE, anahusishwa Feisal Salum. Tetesi zimeanza kuwa kubwa, zimeibuka tena siku ya jana, kwa sababu tunafahamu zimebaki siku kama 12, dirisha 13 dirisha la usajili lifunguliwe msimu huu. Unaiona saini ya Feisal pale Simba Sports Club, na labda unaona ataenda kuwasaidia kuongeza nguvu zaidi kama itatokea kusajiliwa pale Simba Sports Club?
Saini naiona, lakini mwenye kuamua ni bosi na yeye mwenyewe mchezaji. Mchezaji mwenyewe nasikia mpaka Kaizer Chiefs Nabi anamtaka. Kwa hiyo ni namna ya kushindana, namna ya mtu ambaye mwenye panga kali na atakaye kata nyama. Namaanisha kwamba mchezaji anataka mafanikio kwa sababu ya hela. Nyinyi timu mnahitaji kwa ajili ya matumizi. Hakuna timu ambayo haihitaji kuwa na Feisal. Hata Yanga wenyewe sasa hivi wanatamani hata arudi, japo aliondoka wakamsema maneno mabaya, wanatamani kuwa naye. Mimi kama Simba Sports natamani kuwa naye. Kwa hiyo kwa sababu pale Azam tayari mkataba ushakuwa umegoma. Kwa hiyo muda wowote inawezekana kaenda Kaizer Chiefs au inawezekana nikamwona Unyamani. Natumai kumuona Mnyamani. Kwa hiyo kazi kwake Unyamani nataka nimuone. Kazi kwake Mo Dewji, aangalie pochi yake, mtoto kama analizika amlete Unyamani akae pale juu. Jean Charles Ahoua tumsogeze pembeni, kijana apige namba 10. Alafu tuone pembeni.
Itakuwa ni Simba
Pembeni Ahoua, pembeni Mpanzu. Unamtia Mkwala, unatia Ateba pale mbele, unaburudika. Namba 8 Fernandez Mavambo, namba 6 mwenyewe unampa Yusufu Kagoma kwenda. Ya, naiona hiyo. Naiona. Kwa hiyo Mo apambane kama kijana, sababu kijana kishaamua kule Azam, na Azam mwenyewe ashasema kijana kagomea mkataba na yeye anataka hela. Kwa hiyo aweke pochi mezani, kama atakubaliana naye amlete Unyamani. Japo Kaizer Chiefs naona wanatia sumu. Nimeona taarifa jana kuna kiongozi mmoja wa Kaizer Chiefs anasema Nabi na msaidizi wake Cedric Kaze wameweka jina la Feisal awe mtu wa kwanza dirisha dogo. Kwa hiyo ni namna mwenye kisu kikali kukata nyama ili apate kula. Feisal yuko pale, nadhani Azam wameshagoma. Kwa hiyo mimi natamani awepo Unyamani, lakini kama tutazidiwa na watu wengine basi haina namna, lakini mimi natamani aje Unyamani.
Lolote la mwisho la kuambia wadau wa soka, nini unasema?
Mimi niseme tu soka sasa limefunguka, soka limekuwa burudani. Nadhani sasa hivi hata ukihoji watu tunaongea lugha moja. Zile lugha za dharau zimeondoka, ni kwa sababu ya mechi chache tu, mechi hizi ngapi, nyimbo za kila aina. Wamenusurika na tunalaumu na Mungu. Nadhani tulikuwa tunampoteza injinia kwenye ramani ya mpira. Na Mungu angeweza kuibonda Yanga jana, Tungemkosa injinia na alikuwa anaondoka. Angeondoka mwenyewe kwa kunawa mikono kwa sababu wenzetu upande wa pili hawana uvumilivu huo. Si miaka mitatu tunaumia na tumeweza kuvumilia. Japo tulianza kupiga kelele msimu labda wa mwaka jana ndio ambao tumempa msukosuko nani Mangungu. Lakini wenzetu mechi tatu injinia alikuwa amekalia kutikavu. Lakini yote hii niliwaambia hata mimi kwamba kweli anatumia nguvu kubwa, ni kiongozi mzuri, lakini nadhani muda mwingine kiburi cha mafanikio na ujeuri huenda kwa sababu tunaonekana hata kwenye taasisi maelewano ni madogo na wenzake. Kwa mwisho wa siku tayari anapambana sana kulinda matokeo. Kwa mwisho wa siku, lakini unaweza ukapambana uhalisia usiwe, kwa sababu kinachoonekana wachezaji wengi viwango Yanga pale vimeshuka, wamesajili wachezaji wengi kwa mihemko. Kwa mwisho wa siku inawagharimu na dirisha dogo, huwezi kutoa wote, wanataka hela nyingi. Kwa hiyo wavumilie tu, nadhani hii sindano iliyoingia nadhani bado kuna dozi ya pili inakuja na dozi ya tatu. Mimi msemo wangu ni wewe, milio itaongezeka kadri dawa inavyoingia mwilini. Kwa hiyo tuweke muda tu. Nadhani namaliza kwa mtindo huu.
Nikushukuru sana.
Asante sana.